Karibu tena. Tume ya kuwaajiri wahudumu wa idara ya mahakama itarejelea usaili wa wawaniaji waliosalia wa wadhifa wa jaji mkuu siku ya Jumatatu, huku Jaji Nduma Nderi wa mahakama ya kutatua mizozo ya ajira akiwa wa kwanza kufika mbele ya jopo la mahojiano. Wengine watakaosailiwa kwa wadhifa huo ni wakili Fred Ngatia, Jaji William Ouko, Profesa Wekesa Moni na Alice Yano. Ripota wetu Ben Chumba anaangazia tajriba ya wawaniaji watano waliosalia wanaonuia kumrithi David Maraga.
Wa kwanza kuhojiwa siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi huu atakuwa Jaji Nduma Nderi ambaye anatoka kaunti ya Embu. Nderi ambaye alizaliwa mwaka 1962 aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya kutatua mizozo ya ajira mwaka 2012. Ana shahada ya uzamili ya wanasheria kutoka Chuo Kikuu cha Afrika Kusini na shahada ya wanasheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Jaji Nderi amehudumu katika taaluma ya wanasheria kwa miaka 31. Siku ya Jumanne tarehe 20, wakili maarufu wa jijini mwenye umri wa miaka 65 Fred Ngatia atafika mbele ya jopo hilo. Ngatia aliyezaliwa katika kaunti ya Laikipia mwaka 1956 anaendesha kampuni yake ya kibinafsi ya uwakili ya Ngatia na Associates Advocates. Akiwa na tajriba wa miaka 41 ya wanasheria, Ngatia ana shahada mbili za uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Strathmore na Chuo Kikuu cha London. Ngatia anajulikana miongoni mwa mengine kama aliyefaulu kumtetea Rais Uhuru Kenyatta kwenye rufani iliyowasilishwa na Raila Odinga kupinga ushindi wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2013. Pia alitajwa kuwa miongoni mwa wanasheria wenye tajriba kubwa na kampuni ya utafiti wa kimataifa kuhusu wanasheria Chambers Global mwaka 2011.
My name is William Ouko. I am a judge of the Court of Appeal and also the president of the court.
Rais wa sasa wa mahakama ya rufani Jaji William Ouko atakuwa na fursa ya kubaini ufaafu wake wa wadhifa wa jaji mkuu siku ya Jumatano tarehe 21 mwezi huu. Ouko ambaye alizaliwa huko Siaya miaka 60 iliyopita aliteuliwa mwaka 2018 kuchukua mahala pa rais wa zamani wa mahakama hiyo ya rufani Jaji Paul Kihara Kariuki ambaye muhula wake ulikamilika na hatimaye akateuliwa kuwa mwanasheria mkuu. Jaji Ouko ana ujuzi wa miaka 33 katika taaluma ya wanasheria na alijiunga na idara ya mahakama mwaka 1987 akiwa hakimu na kupandishwa vyeo hadi akawa naibu msajili wa mahakama kuu mwaka 1989 na kisha baadaye mwaka 1997 alipandishwa cheo kuwa msimamizi mkuu wa kwanza wa idara ya mahakama. Ana shahada za uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Egerton na shahada ya wanasheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Siku ya Alhamisi, Profesa Wekesa Moni wa Chuo Kikuu cha Daystar atafika mbele ya jopo hilo linaloongozwa na Profesa Olive Mugenda kutetea ufaafu wake. Profesa Wekesa ana shahada mbili za doctorate, shahada ya uzamifu kwenye sheria katika Chuo Kikuu cha Nairobi na shahada nyingine ya uzamifu kutoka Ujerumani. Amekuwa akihudumu kwenye taaluma ya wanasheria kwa miaka 16 na wa mwisho kufika mbele ya jopo hilo siku ya Ijumaa tarehe 23 atakuwa wakili Alice Yano ambaye alizaliwa mwaka 1968 katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Yano alihudumu kama wakili wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kati ya mwaka 2013 na mwaka 2014 na ana shahada ya wanasheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.